Sasa hivi utakutana na hii picha ya Dida ikiwa imesindikizwa na ujumbe wa RIP ama tanzia na maandishi ya taarifa ya kifo chake yakiwa yanafuatia. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza sana chanzo cha kifo cha Dida ni nini? Ila mpaka sasa hivi hakuna taarifa sahihi ambazo zimetolewa, lakini Mange Kimambi yeye aliposti before kipindi ambacho Dida alikuwa anaumwa. Kwa wale ambao mpo kwenye app yake nadhani mliona before. Na hapa ndipo ambapo tumeweza pia kupata tetesi za chanzo cha kifo chake. Mange ameandika kwamba Dida anaumwa sana, amelazwa Muhimbili. Hii posti ilipostiwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024, na akawa ameandika Dida anaumwa sana, amelazwa Muhimbili, na akaendelea kwa kusema ama kuuliza kwamba anaumwa nini. And then akamaliza kwa kusema nimeambiwa lakini sina uhakika bado, ndio sina uhakika bado na kile ambacho anaumwa, tumuombee apone. Na baada ya hapo akaja kuposti tena na kusema Dida anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo na leo amehamishiwa kwenye oxygen, ni wa kumwombea tu kwa kweli. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi ambayo alikuwa ameposti katika app yake tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024. Lakini ukija katika medias pamoja na pages mbalimbali kubwa, hakuna mtu ambaye alikuwa anaposti kuhusiana na hali ama afya ya Dida. Kwa hiyo watu wengi tulikuwa hatufahamu kitu gani kilichokuwa kikiendelea, na pengine ilikuwa imefanywa kwa kificho kidogo, na ndio maana ikapostiwa kwa Mange Kimambi, kwa sababu Mange mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuposti vitu ambavyo havitakiwi kupostiwa. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa bado mnajiuliza kwamba ni nini ambacho kimesababisha mauti wa dada yetu mpendwa kabisa ambaye kifo chake kimewagusa watu wengi vibaya mno, yani kati ya watu ambao wamegusa watu wengi basi ni Dida. Katika kifo cha Dida, I don't know, labda ni kwa sababu imekuwa ni ghafla na vile hatukupata taarifa ya kuumwa kwake, basi imeleta mtafaruku kidogo na watu wamesikitika mno. Mastaa wengi wametoa pole kwa Dida. Shilole ameposti, wale watu wa karibu yake pia wameposti sana. Shilole amemtakia safari njema, pia ameandika tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na akaposti hii picha yake hapa. Lakini pia Rashida Wanjara naye pia ameposti na kumtakia safari njema Dida. Yeye ameandika tu Dida, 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 Mungu akusamehe. Alafu akamaliza kwa kusema pole pale ulipokosea, kusamehe Mungu. Da, nashindwa hata kuandika na kosa maneno, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo ni Rashida Wanjara. Lakini Juma Lokole ni nini amezungumza mpaka sasa hivi, ikiwa na yeye alikuwa ni moja kati ya watu wa karibu sana na Dida, na kutokana na ukaribu wao mpaka sasa hivi Juma hajaposti chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Wasafi TV kwenye ukurasa wao wameweza kutupostia hii picha ya tanzia, picha ya Dida na ujumbe huu hapo wa tanzia. Watu wengi sana tumesikitishwa na habari ya kifo cha Dida, lakini kuna huyu hapa mtoto wake ambaye anaitwa Samira. Kuna comment pia nimeziona zikijiuliza kama ambavyo mimi najiuliza kwamba sasa mama ameondoka, Samira amebaki peke yake, maisha yatakuwaje baada ya mama kuondoka? Na kama mnavyojua, mama ndio mtu ambaye huwaga anajitahidi sana kuhakikisha mtoto wake anaishi kwa furaha, ana achieve zile goals ambazo pengine yeye hakuweza kuzitimiza, zikiwa kama ni ndoto zake labda. So mtoto wake, mama atajitahidi sana mtoto wake aweze kufikia hizo ndoto. Sasa Samira sasa hivi mama hayupo na amebaki peke yake. Je, Samira ataweza maisha haya? Tunamwomba Mungu tu ampatie uvumilivu, ampatie ustahamilivu, lakini pia ampe nguvu ya kuweza kuyashinda haya. Hakuna kitu kigumu jamani kama kufiwa na mama. Na huyu ndio mtoto wa Dida ambaye tunamfahamu huko Instagram, aliwahi kumposti, japokuwa mpaka sasa hatujui kama Dida aliwahi kuwa na watoto wengine ama ni huyu huyu Samira tu. So endelea tu kubaki hapa na sisi kwa update zote juu ya msiba, ratiba za msiba pamoja na matukio yote ya msibani. Tutapata kukuripotia hapa hapa ndani ya The Third TV. Pole sana kwa Wasafi, pole kwa wanafamilia, na najua sasa hivi Diamond atakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu Dida alikuwa ni moja kati ya kiungo muhimu sana pale Usafini, Na level zake tunaweza tukaziweka juu zaidi kwa sababu ni moja kati ya watangazaji wa kongwe wasiochuja na wanaopendwa sana na wasikilizaji, na of course alikuwa anakibeba kile kipindi cha Mashamsham na kina Juma Lokole wakiwa wapambe wake. Sasa leo mbebaji wa kipindi hayupo. Diamond akiwa kama mkurugenzi wa Wasafi alikuwa anafahamu mchango wa Dida na ndio maana alikuwa ni mtu wake wa karibu, lakini pia alikuwa ni moja kati ya washauri wake mwenyewe, alikuwa anasema hivyo. Dida akiwa kama dada, walikuwa wanaheshimiana sana na Diamond. Kwa hiyo Diamond alikuwa anajua vizuri sana mchango wa Dida kwenye media yake. Nadhani itakuwa ni pigo kubwa sana kuwahi kutokea Wasafi, lakini pia kwa wapenzi wa mipasho, wapenzi wa taarab, wapenzi wa burudani, hili ni pigo kubwa sana kuwahi kutokea katika kiwanda cha burudani. Kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba tutaendelea kuku-update kila ambacho kinaendelea kutokea ama update yoyote ile kuhusiana na msiba, basi hakikisha una subscribe. Mimi sina la ziada. Bye bye.